Msikilizaji, ni jioni njema, tunamshukuru Mungu. Jumanne hii Bwana ametujalia, Bwana ametupa uzima, Bwana ametupa amani, Bwana ametupa furaha ili tukaweze kuendelea na yale makusudio ya Mungu. Mahali ulipo na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Karibisha na jirani yako akaweze kusikia mausia ya Mungu, manake neno la Mungu na imani huweza kuja kwa kusikiliza na kusikiliza, na hiyo ndo hatua ya kumpenda Yesu Kristo. Na tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, tunakusifu kwa wema wako, manake umetawala, na ni kwa jina la Baba na la Mwana tunashukuru tukiomba. Kitabu cha Yeremia, leo tutajifunza juu ya laana. Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6 imeandikwa hivi: Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Naona vile neno la Mungu linasema ya kwamba ni kwamba laana itakufanya ukae mahali pasipo na watu, mahali pasipo na watu, nchi ya chumvi, mahali haiwezi kukaliwa na mtu yoyote. Tukienda kwa Zaburi 140 mstari wa 3, mstari wa 3 imeandikwa hivi: wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira ichini ya midomo yao. Twende Isaia 2 mstari wa 22. Imeandikwa hivi: mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake ikatika mianzi ya pua, kwa maana hudhaniwaje kuwa ni kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kwamba yale makusudio ya Bwana ni kwamba Bwana anakusudia kutubariki na kutuinua na kutufungua. Lakini siku ya leo hatutazungumza juu ya baraka, tutazungumza juu ya laana. Laana inakuja kwa maisha ya mtu namna gani? Laana ni makosa. Tukiangalia kwa undani sana, laana ni makosa. Laana ni makosa ya kumkosea Mungu. Ukimkosea Mungu, unatakikana urudi kwake utubu, naye atakutengeneza na atatengeneza njia zako. Tukiangalia maandiko kwa Zaburi ya kwanza, anasema mtu yule amtegemeaye mwanadamu ni kama mti uliopandwa. Mtu yule amtegemeaye Mungu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na kila wakati anazaa matunda. Kwa hivyo kama utajibidisha, hii njia ya kutomkosea Mungu si njia rahisi, lakini kama utajibidisha katika maisha yako usimkosee Mungu, hivyo ndo utaanza kuepukana na laana. Kwa hivyo kuna laana inatokana na Mungu mwenyewe, kwa sababu umeenda kinyume cha maandiko yake, umedharau neno lake, umedharau watu wake, watumishi waliowekwa mbele yako watambui, na kwa njia hiyo inakuwa ni kwamba inakuwa ni laana, na laana hii itakufanya ukae mbali, itakufanya ujitenge, itakufanya ukae peke yako. Laana, mtu ambaye amelaaniwa hataki mambo ya kuwa pamoja, anataka mambo ya kujitengatenga, kwa sababu ile laana ndio inamsukuma akaweze kuishi na maisha hayo. Kuna laana ya kukosea wazazi. Tunakumbuka vizuri, ukienda kwa kitabu chako cha Biblia Waefeso 6 usome mstari wa 3, Mungu anasema heri inatokana na wazazi. Hakuna njia vile utaweza kushinda vita vya ulimwengu huu pasipo baraka za wazazi. Na wewe ni kwamba hujaishi na wazazi wako vizuri. Leo sizungumzi ile sehemu nzuri, hujaishi na wazazi wako vizuri, hujawatambua ya kwamba wao ni wazazi. Na heri inapatikana kwa wazazi. Hakuna mtu anaweza kukupatia heri, hata pasta wako hawezi kukupatia heri, marafiki zako hawezi kukupatia heri. Naomba ukasome Biblia, Waefeso 6 mstari wa 3. Heri inatokana na wazazi wako. Wazazi wako ndo wanaweza kukutamka heri, wazazi wako ndo wanaweza kukutamkia hata ukaweze kuwa na siku nyingi, na hata na watu ambao walitangulia Mbele. Muda mwingi hatutambui watu wale walitangulia mbele, ya kwamba watu hao ndio wako na uwezo wa kutamka baraka juu ya maisha yetu. Kuna laana zinatokana na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unajilani, unasema hata siku moja sitawahi fanya hivi na vile. Kumbe wewe tayari umejitamkia laana. Laana hii nayo utaifuta tu kwa kutubu. Lakini hii ya wazazi, wewe tafuta njia uende upatane na wazazi wako, nunua sukari, watembelee na wakitamka neno, maisha yako yanafunguliwa. Na kama una wazazi, angalia mtu mkubwa ambaye anayehusiana na wazazi, ukaende huko ukapate baraka zako, kwa sababu kama walikutamkia neno lote, hata kama waliwaza tu, mtoto huyu mbona aseme hivi, mtoto huyu mbona anifanye hivi, hivyo tayari ulipokea sehemu ya laana. Ni laana ya kujilaani mwenyewe. Wewe ukisema hata heri nikufe, hakika utakufa. Manake hiyo umetamka ndio hiyo hiyo itatendeka. Kwa hivyo wewe kama uko mgonjwa, endelea kumwomba Mungu na ukitarajia Mungu uponyaji wako kutoka kwa Mungu. Usitamke neno lilo kinyume na yale unayoomba. Wakati huu ni wakati ukajitamkie maneno mazuri. Hata kuna watu wengine husema mimi sitaolewa, sitaoa, kwa sababu umeona ndoa zingine zile hazifurahishi. Yale mambo uliotamka ndio yatakufuata. Siku ya leo naomba ukatafute jinsi ya kubadilisha maneno ya kinywa chako ili ukaweze kujibariki. Hata we mwenyewe ujibariki, hata kama miaka yako imeenda, usiogope, ujibariki, useme nitaolewa, nitaoa, nitakuwa na jamii, nitakuwa na maendeleo, nitafanikiwa. Na pengine wewe uko mahali unaona hakika mimi hakuna siku nitafaulu. Ukianza mradi unafika mahali mradi unavunjika. Ukianza hili unafika mahali linavunjika. Hakuna siku nitafaulu. Kutoka leo na kutamkia, na wewe ujitamkie, utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Kama umeanguka, tofauti ni kwamba ukianguka unastahili uamuke, na ukiamuka unaamuka na nguvu mpya. Kama ni mradi ulianza na ukaharibika ukavunjika, tiketi utulie, uangalie ni nini kiliharibu, ni nini kilivunja, na kwa njia hiyo ndio utaweza kutengeneza tena na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Hivi sasa na kunenea, kama ni biashara yako iliyofifia na ukasema sasa sijui ni wapi nitaanzia, Bwana anasema kwa neno lake kwa Isaia, hata sasa mkono wake umenyoshwa, mkono wa Baba umenyoshwa ukaweze kufungua biashara tena. Mkono wa Baba umenyoshwa ukaweze kufanya maendeleo tena. Mkono wa Baba umenyoshwa ukaweze kuamuka kutoka mahali ulipo na ukachukue hatua tena. Wewe umevunjwa moyo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, hivi sasa ile roho ya kuchangamka ya Baba ikaweze kukufuatia. Manake amelaaniwa yule ambaye anayemtegemea mwanadamu na mwanadamu akamfanya kuwa kinga yake. Mambo yako yameharibika kwa sababu unatafuta mawaidha kwa wanadamu, lakini ni wakati ukamwombe Roho wa Mungu akaweze kukusaidia, akaweze kukujaza tena na ukapate hatua ya kufanya maendeleo tena. Lakini kama unauliza kwa wanadamu, hawawezi kujua hatima ile Mungu amekuwekea. Roho wa Mungu ndo amekuwekea hatima ile ambayo itakusababisha ukaweze kufanikiwa. Hivi sasa hiyo biashara ninainenea ufufuo, haya maendeleo ninainenea ufufuo, kila hatua katika maisha yako ya kiroho na inenea ufufuo. Usiogope, ufufuo wa Bwana unatenda kazi. Tazama, Lazaro alikuwa amekufa akawekwa kaburini. Kumbuka kilio kile kilikuwa pale, watu wanauliza, mwalimu, kama ungekuja mapema ndugu yangu angekuwa ameishi. Hawa ni dada zake Lazaro. Manake ile roho ya ufufuo hawakuitambua, lakini ukiitambua tu mambo yako yanafufuka, njia zako zinafufuka. Hata kama ulikuwa unasoma na ukaona sasa vile ninakosa kosa school fees, siwezi kuendelea tena, lakini sasa na kuamuru kwa jina la Yesu, ufufuo wa elimu wa masomo uendelee kwa jina la Yesu Kristo.
Au umevunjika moyo, hata ujui, unajiuliza nianzie wapi? Anzia popote, anza popote hapo, anza popote. Nisikize, sikia neno la Mungu. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Anza popote kwa jina la Yesu Kristo. Anza, anza kile unataka kuanza. Anza, hatua ya kwanza ndio ya muhimu, na Mungu atakuelekeza, Mungu atakufundisha, Mungu atakuokoa, Mungu atakupigania, Mungu atakusaidia na Mungu atakushindania. Pia kuna laana ambazo zinatokana na wachawi. Kuna laana ambazo zinatokana na wachawi na kuna laana ambazo zinatokana na waganga. Wewe ulienda kwa waganga ukawategemea waganga na hata mpaka sasa hujapata suluhu, bali ulipoenda ndipo shida zikaongezeka. Na kuna laana zinatokana na mizimu. Mizimu ni wale watu waabudu, wanaenda wanamwaga chakula chini, wanaabudu. Hata watu wengine watu wao wakifa wanashinda wakifanya ukumbusho. Oh, hiyo si sehemu yetu, hiyo si sehemu yetu wale tunaomjua Kristo. Hivyo ni kuinua roho za wafu. Hutaweza kufanya ukumbusho ati unamkumbuka fulani, lakini jambo ambalo unatakana ufanye, kama ni kujenga kaburi, mwite fundi akafanya hiyo kazi. Usiabudu mizimu, usiabudu mizimu. Bwana anakutenga na mizimu usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Usiinue mizimu hata siku moja, hazina msaada. Manake anayetegemea mwanadamu, mtu huyo amepata laana. Na je, mizimu, watu waliokufa hawana sehemu na watu wanaoishi hivi sasa. Ninakutenga na mizimu. Kama umekuwa ukiabudu mizimu, wale wamekuwa wakimwaga chakula kwa mizimu, wanaenda wanamwaga chai, wanamwaga sukari, wanasema sasa maombi yetu uyasikie. Kuanzia leo nafuta hiyo roho, nafuta mizimu, nafuta mizimu katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuna wengine huinua sanamu, wameweka sanamu hata kwa nyumba, wengine wameweka manyoka kwa nyumba, wanaziabudu, wanazungumzia. Kuanzia leo ujua kwamba hiyo ni laana, unakuwa na laana, mambo yako yanaharibika, mambo yako yanavunjika. Hivi sasa jua ya kwamba Yesu Kristo peke yake ndiye msaada, ndiye kimbilio. Mimi mwenyewe ni mshuhuda, tangu nimjue Yesu Kristo sijawahi inua sanamu katika maisha yangu, na nimeona Bwana akinisaidia, nimeona Bwana akinipigania. Kama ni magonjwa, kama ni shida, kama ni ukosefu, yeye atakupigania na atakupa haki zako. Naomba niombe na mtu yule ambaye hajaokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mikononi mwako, uniokoe, manake siwezi kwa nguvu zangu. Asante Bwana kwa kuniokoa. Tafuta kanisa na uende ushuhudie ya kwamba umekutana na Mungu na Mungu amekuokoa. Jina la Bwana litukuzwe. Na hivi sasa na tuombe pamoja, manake siku ya leo kila laana lazima itii neno la Mungu. Bwana Yesu, ninatubu na msikilizaji kwa uovu wote aliyofanya, nguvu ya dhambi ikaweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uovu wa aina yoyote aliyofanya hivi sasa nanyenyekea miguuni pako, nguvu hiyo ikaweze kuvunjika katika jina la Yesu Kristo. Kila uovu ukuachilie katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Baba wa mbinguni, ninavunja laana za wachawi na waganga katika jina la Yesu Kristo. Kila laana za kuzimu hazinaweza katika jina la Yesu Kristo. Laana za vita katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kila sanamu kama nyakati za Gideoni. E Bwana, maishara yote yaliyowekwa hata kwa vyumba, Bwana Yesu, tunatuma malaika wako akafanya msako kuharibu sanamu zote katika jina la Yesu Kristo, kuharibu uchawi wote, zile zimewekwa kwa dari, zile zimewekwa mapangoni, zile za baharini, zile za ardhi, katika jina la Yesu tunavunja hizo sanamu, tunavunja laana hiyo katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ya kuabudu uganga katika jina la Yesu Kristo, kila laana za wachawi.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni wakati tukaweze kukutambua wewe peke yake, tukaweze kukuabudu wewe peke yake, tukaweze kukuinua wewe peke yako, maanake unastahili Bwana na unatosha katika maisha yetu, hakuna mwingine kama wewe. Asante Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, yale magonjwa ya laana yateketee katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya arthritis, laana za makansa, laana za uvimbe, laana za magonjwa ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus, TB, tofauti zote za magonjwa tunazilani siku ya leo, ziachilie msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, na tunaomba uhuru wa Mungu ukaweze kuwa pamoja na wewe hivi sasa. Najua Bwana amekuponya, Bwana amekuweka huru, na ninaomba kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakisimama na kipindi, naomba nguvu za Mungu zishuke mahali walipo, miradi yao ipate uhuru, biashara zao, na Bwana Yesu, hata wale ambao wamekuwa wakiomba unawagusa tena na mguso wako Bwana Yesu. Ni asante. Na sasa wasiliana nasi katika namba hii 0705751439, 0705751439. Bwana akubariki mpaka tutakapokutana Jumanne ijayo. God bless you. Amen.
Shinda.